Huyu amedrop jamani. Like mbona Olda. Huyu rafiki yako tena unataka kusema amelala kwa pupu yake surely. Badala mtu
Si ni huyo msichana ndiye alisema hivyo.
Alisema Don alilala kwa pupu yake.
Eh.
Kenya waka kuna watu wako serious. Guys, wacha tungoje huyu msichana basi afike hospitali. Wa? Kenya. Lakini let me tell you, Ulda, what your friend did, so though unge report police station hii case by the way. Mbona huku report?
Oh, mi ndo
Na ulijua rafiki yako ametombwa, amerepiwa.
Oh, mi ndo unaniuliza, sikuwa karibu na simu.
Yeah, unge report.
Okay. Venye huyu dem alinipigia mimi, the first message ilikuwa nipinie location niende nifanye nini, nikuje na mapolisi. Of which walikataa. Yeye nao wenye walikuwa nao huko, yeye alikuwa na simu yake, alikuwa na right ya kunipinia location. Hakufanya hivyo. Sasa venye waliongea mi nikarekod, wakakuja hapa, mi nikaona wanaitana babe na Don, nikasema mbona niingilie kati ya wenye wanaitana babe tena? Si better ninyamaze.
Wait, wait. Huyu msichana alikuwa anaita na Bemda Don.
Eh, Dona wakamleta kwa geti yetu, Mato akabaki nje na hiyo gari, Don akaingia ndani na huyu dem, wanashikana wanaitana babe. Nikasema mbona niingilie kitu yenye naona sasa hata mi ndo maybe nitaonekana mtu mbaya hapa, mbona niingilie? Juu hadi hiyo time nikamwambia kama bado hujaoga inafaa uende report juu kama ni rape case. Hadi hizo messages niko nazo kwa simu yangu hadi nikimtext baadaye. Nikamwambia kama ni rape case unafaa kwenda kureport kama bado hujaoga ndo wajue ni ukweli. Na we nimeona hapa tena mko na Don sijui mnacheka cheka. Sasa mbona ningeingilia kitu yenye yeye pia alikuwa anafurahia basi.
Oh.
Wacha nikwambie huyu msichana anada, wacha nikwambie, wacha nikwambie kitu.
Hata nashindwa like mbona ananiuliza.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Tu nisikie like side yake anasemaje.
Ah, ah, ah.
Hmm? Akaniambia story yake like venye sasa life ni ngumu huko, hajalipa rent. Nikamwambia mi kuna kazi yenye najua. Nikamuuliza akaniambia eti anataka kwenda Saudi Arabia. Ndo nikamwambia Saudi Arabia naye inakuanga ngumu, ufai kufanya nini kuenda.
Uh-huh.
Nikamuuliza uko na passport? Akaniambia eti eh, niko na passport. Nikamwambia kuna kazi ingine hapa naweza kukuonyesha, kama utakubali ni sawa, utakuja. Before hiyo venye aliniambia eti analala njaa na mtoto, nikachukua 3000 nikachukua 3500 nikamtumia, nikamwambia hii I think itawasaidia for the time being, wewe na nani, wewe na mtoto.
Aha.
Aya, akapiga asante. Sasa si ndo nikamwambia hiyo job, akasema ah, ni sawa, atakuja. Sasa venye alikuja like she was just okay. Okay.
Mm.
Sasa huyo dem alianza like hizo issues hivyo, hata hiyo story ya kina Don alishaanza issues na mfanyikazi wangu, amekuja na mtoto, mfanyikazi wangu nilimtoa kwa agency.
Mm.
Unaona, na kuna rules zenye wao wanapeana huko, wananitumia kwa simu na wanatumia huyo mfanyikazi wangu kwa simu, of which niko na watoto wawili. Tulielewana anakuja kufanya kazi ya watoto wawili, unaona.
Okay. Ah.
Aya, sasa huyu dem wameenda wakaongea na mfanyikazi. Sasa kuna siku yenye akakuja akaniambia sijui mfanyikazi wangu amemwambia nini na nini. Sasa mi nikatumia mfanyikazi wangu message nikamwambia tulielewana, unakuja kuangalia like watoto na kufanya kazi za nyumba, of which venye tulielewana kufanyanga kazi venye tulielewana. Sijui tena wakaenda wakaongea aje, akaenda sijui huyo dem akamwambia eti boss wangu alishanikataza mambo na sijui kuangalia mtoto wako nini nini, of which huyo dem hakukuja kuniuliza.
So okay, nani Ulda, Ulda. Ulda.
Wacha nikupe hii story venye ilianza sasa.
Ehe, okay, ehe, yeah.
Aya, sasa sisi mi akaniambia eti yeye anataka kurudi Nairobi, nikamwambia ni sawa. Huyu dem akukuja akaniambia anataka kurudi Nairobi, nikamwambia ni sawa, hakuendanga. Sasa hiyo siku mi nikagonjekanga juzi, hata hii kitu haijafanyika kitambo, ni juzi tu nika Mi nilikuwa nimetoka hapa, nilikuwa nataka kwenda kuangalia shop ya msichana mwingine, ni karibu tu hapa na tena ni Baidawa.
Mm. Amesema ni Friday, ehe.
Aya, nilikuwa natoka nampata akilisha mtoto, nikamwambia tutaenda ama, akasema ni sawa, akacha kulisha mtoto tukaenda. Sasa kufika kwa barabara tukapata kama huyo dema yuko, nikamwambia tufike Naivas niendange nikifanya shopping, akasema ni sawa. Tukachukua tuktuk tukienda kwa hiyo Naivas. Kufika kwa njia nikamwambia mi nitapitia hadi Big T niende nitulie huko, tuende tu. She was just okay with it, tukaenda. So Don alifaa kukuja huku kwangu Monday, alikujanga kubuy gari, then alifaa kukuja huku kwangu, ni best yangu.
Don. Oh, wait, wait. Don alikuja kubuy gari.
Eh, sasa walikuwa na Martin.
Aha.
Sasa alifaa kuja huku Monday. Sasa hiyo siku ilikuwa Friday, Don akanipigia kitu saa moja. Saa 1 hivi kuniambia uko wapi, nime confirm nikapata, kumbe niko na show on Sunday Kisumu, so nafaa kurudi. Sasa kama tunaweza meet nikuje kwako nikuone saa hii inaweza kuwa sawa. Nikamwambia mi niko huku side za beach, itabidi tu umekuja huku side juu sioni nikienda kwa nyumba saa hii. Sasa tukaelewana na Don, Don akakuja huko.
Aha.
Alafu akina Don walikuwa njaa, sasa wakaniambia, wakaniuliza like food gani tunaweza kula hapa. Nikawaambia hapa food za hapa si nzuri, itabidi tuende Al Capone ndo wanapikanga nyama nzuri. Tukatoka hapo tukaenda Al Capone. Kwenda Al Capone tukabuy food na tukabuy drink. Ilikuwa nini? Red Label 1 liter. Mi nilikuwa mgonjwa singekunywa. Martin akasema yeye hataki pombe.
Okay, nani alinunua wait, nani alinunua hii Red Devil?
Hapana, hiyo sasa wewe pia unataka kujua vitu mingi sana, mali safi.
Mali safi ni Don alinunua pombe. Pesa ni ya huyu dem na bwanake na wana spend sijui na Don.
Mali safi sasa.
Hapana, hiyo sasa ni
Poa. Okay, nani?
Unaelewa?
kuingilia sana. Red Label mwenye alibuy
Dada Rose. Dada Rose.
Yes, mali safi, habari zenu?
usiingilie.
Habari yako Miss Angela?
Mzuri, hebu tusikie hii ke. Hebu tusikie hii ke.
Poa sana Diana Rose.
Poa, pole sana Miss Angela. Wacha nikuambie mali safi kidogo, nilikuwa tunawazoom ni pale nilikuwa nikaona nikuje tu kidogo, na nilikuwa nataka kuuliza huyu Miss Angela, Miss Angela, hii ilifanyika Friday gani?
Ah.
Friday ya jana.
Friday ya jana. Bado uko na maumivu?
I'm in pain, Diana Rose. Uliza mali safi.
Okay.
He's laughing.
Mali safi, nitakupiga ngoto by the way.
He's laughing.
Unajua wewe Mali safi utaweka hiyo kichwa yako hapo chini ya meza mpaka utaanza kukua serious.
He's laughing na afeel.
Ukae huko. Ukileta hiyo kichwa juu ulete kama uko serious. Why are you laughing? Ehe. Usitoe hiyo kichwa hapo chini ya meza.
Haya, haya, sawa, wacha nikuwe serious. It's funny nani Dada Rose.
Ukiona kama ni funny, ingiza kichwa chini ya meza.
Ah,
Usikuje juu.
haya, sawa, endelea Dada Rose.
It's not funny. It's not funny. Ehe. Sema Miss Agatha.
Aya, sasa
Ah ah, we Miss Hilda ngoja kwanza. Because hii story unasema haihusiani, hizi vitu unasema hazihusiani na story ya Miss Angela.
So, what? Yeah.
We unapiga story yako na sasa, ngoja kwanza, kuna swali nauliza huyu then nitakuuliza.
Okay. Yeah.
Miss Agatha, umesema ni last Friday, okay?
Yeah.
And you are saying you are still in a lot of pain.
Okay. Yeah.
So I'm just gonna ask you direct questions because I don't really want you to say a lot. So wewe ulikuwa umenunuliwa pombe na kina Don?
Yeah. Okay, Don alinunua pombe akaweka kwa meza.
Okay, sawa. So yes, ulinunuliwa pombe.
Yes, he did.
Okay, so mle mlinunuliwa pombe ukakunywa pombe.
Yeah.
Okay, sasa after kukunywa pombe mulikuwa watu wangapi kwa meza?
Tulikuwa watu wanne, of which hata before nianze kukunywa hiyo pombe niliambia huyu Hilda more than four times, Hilda, usikubali hawa waende na mimi because I didn't know their plan.
Okay. Okay, so mlikuwa watu wangapi kwa meza all together?
Four. Hilda, Martin, Don, Angie.
Ilikuwa Hilda. Martin ni nani? Najua Hilda yuko hapa na wewe na Don najua. Martin ni nani?
Simjui Hilda nawajua.
Okay, sawa, thanks. So ulikaa kwa pombe ilikuwa mchana ama usiku?
Usiku ya saa 2.
Alafu mkatoka huko, unaweza kumbuka mlitoka saa ngapi huko?
Siwezi nikakumbuka juu hata simu yangu Hilda ndiye alikuwa nayo.
Okay, sawa. So we uliamka alafu
Niliamka nilijipata uchi. Martin amebadilisha shati ameivaa inside out, ako kwa gari anagombana kama mwanamke ako na mimba.
So mlikuwa kwa nani nini, wacha jokes. Mlikuwa kwa gari Alafu hapo ndio pali ulijipata uchi ndani ya gari ama ndani ya, ya wapi?
No, kwa nyumba ya sister ya Don uko sijui wapi, sipajui for sure, I don't know. Ni place ukiingia Shanzu Pride Inn hapo.
Okay. So ulijipata kwa bedroom, living room or just where?
Yeah. Siwezi nikasema, but it had a bed like a guest room.
Okay, that's what I wanted to know. Okay, so vile uliamka ulipata nani na nani kwa room?
Nilipata Don kama amelala chini, ana nguo na amelalia matapishi yake na mapupu yake, and then huyu Martin ashaingia kwa gari.
Kichwa chini mali safi.
Martin ashaingia kwa gari na amevaa nguo zake inside out, and then CJ ni msichana mwenye anakaanga hapo kwa hiyo nyumba ya sister ya Don, ni yeye ndiye aliniamsha akiniambia ishafika asubuhi. Yeah.
Okay. So when you woke up in that situation, ni nani uliongelesha mtu wa kwanza?
Hilda, nilipigia Hilda, the first person I called, nilimpigia Hilda nikamuuliza, "Hilda, mbona umeacha wenzako wakuje wanitumie? Mbona uliniacha nikaenda na wao?" She was the first, ako na recordings.
Okay. Akakwambiaje?
Akaniambia aliniona nimeenda kwa gari, sasa angenifanyia nini? So sijui hata ningefaa niende wapi.
So kwa hivyo hii recording iko, kuna recording.
Anasema ako nayo.
Hilda, do you have a recording? Hilda,
Yes.
do you have a recording of this?
Niko na recordings iko kwa hii simu, so unless mnipandishe na simu ingine niwaeke recordings through hii simu.
O yenye huyu hii kitu huyu anasema ni ukweli, kwa hivyo alikupigia.
Ah,
Alinipigia, yes.
Okay, so uko na hiyo simu ingine?
Eh, wacha ni request nayo.
Aya, request na hiyo account ingine, alafu nini upandishe, na tunataka kuconfirm kama anasema ukweli kwa hiyo just that particular part, alafu ndio
Weka.
oh, sawa.
tuendelee. Yeah.
Mm.
Okay.
Okay, Diana Rose, naweza clarify.
Nani Miss Agatha, unaishi wapi? Ume request na account gani?
Naitwaje?
Hmm?
Labrina.
Okay, Mali Safi mpandishe hiyo account ati inaitwa Labrina amerequest naye.
Naweza
Labrina, Labrina. Mtaleta hebu mwangalia at Labrina.
Malisafi, naweza clarify kitu.
Aha.
Watu wanauliza hapo chini ati nilipiga picha na simu gani. The moment Hilda ameshanieka, nimeshaenda kwa gari, alichukua simu yangu akaniwekea kwa mkono. I have pictures hadi nikiwa ndani ya hiyo gari, alinirudishia simu yangu.
Oh. So you do have pictures of the place where you are after you woke up.
Ah.
I don't have pictures of the place where I was after I woke up, but I have pictures of these two men after the whole drama, and I have pictures of before when we were in the club. I have the pictures.
Okay, that's good. That's good.
Ah.
That's good. Haya. Huyu amesema ati account inaitwa okay, Labrina. So Labrina ni wewe na Hilda, si ndio? Hilda ameshuka ama ndiye amepanda?
Labrina si amesema akaunti yake inaitwa Labrina.
Amesema anapandisha hii account ingine so that Oh, anakusikia.
Si Labrina Zawadi. Si hapa hapa. Eh.
Eh, nawasikia.
Labrina, okay, sawa. Fanya hivi, nataka unichezee recording ya hiyo siku yenye Miss Angela alikupigia.
Anakusikia eh.
Hiyo tu ya kwanza. I want to confirm something about her story, that's all.
Nangu.
There, you're just nakuja huko.
Ah, ah, na mbona rafiki yako afanye hivyo lakini?
As to chill.
Ah, hiyo si tabia.
Hiyo si ya kwanza, hiyo si ya kwanza.
Hata kama hiyo ni lakini Don mi ubeshte yangu wewe iishe tu.
Hiyo ni nani?
Huyo ni Don anaongea na yeye, na hiyo si ya kwanza, hiyo si call ya kwanza.
Oh, okay.
Aya koro intie wanyalo dhi kodi kokiduogo e gate.
Hakuna mwenye anasema hakuna mwenye ataingia hapa ndani na hakuna kutoka.
Eti nini? We pin tu location, kwani shida iko wapi?
Hi.
Mbona unakataa sipin location lakini?
Hello. Wala hata sisikii ati?
Mbona unakataa sipin location?
Okay, nakataa kupin location ndipo. Unanisikia?
Nakusikia.
Ni ngoja kwanza kidogo.
Hiyo si ya kwanza.
Nani? Fanya hivi, Labrina. Hizo recording uko nazo kwa simu, si ndio?
Niko nazo kwa simu.
Sasa in case yani tu for the sake of yani platform ndio usaidike, unaweza zitumia pia mali safi akuwe nazo. Because yeah, so that kama maybe kwako maybe hata unaweza drop ama something, tukiendelea kuongea mali safi ako nazo ndio haezi akatuchezeshea.
Sita drop.
Hello? Umesikia?
Sita drop.
Yeah, ndio nasema but yeah, so utuchezeshe tu hizo recordings.
Haya, sasa endelea, wacha endelee tu. Ah.
Walijam na Don jana, hizo zote zilikuwa zina happen. Ha? Mimi sina ruhusa ya kulet anyone in because walijam na sister yake jana juu kulet huyu sister yako ama rafiki yako in.
Na kama walijaa, mbona wakumrudisha? Si ako na kwangu, mbona wangemleta huku?
Basi wangemleta juu Don alikuwa amelewa.
Na si kuna Uber, si hata mngenipigia, si mngeambia huyo dema waambie penye anaishi, alafu mnipigie Uber imlete.
Alikuja amelewa, yenye hakuwa anaelewa. Mimi mwenyewe ndio nilibeba from two steps nikampeleka mpaka juu. Ane mana kawe madhi kode nyaka malo malonyo nele.
Ya Don pia ananipigia mimi. Sure.
Ni mimi, si ati hata mwanaume nimtoa panti sikukutoa koro panti pat gogol.
Don ndo ananipigia. Ah, mwambie ache kunipigia.
Ah. Don ni nini? Kama unataka nini kuja hapa?
Kata tu simu, wakata tu simu yake kama anakupigia kata simu. Wewe endelea kutuwekea recording.
Ati nini?
Hakuna mwenye ataingia hapa ndani na hakuna kutoka.
We pin tu location, kwani shida iko wapi? Nimerudia nyuma.
Hai.
Mbona unakataa sipin location lakini?
Hello. Wala hata sisikii ati.
Mbona unakataa sipin location?
Okay, nakataa kupin location tu. Unanisikia?
Nakusikia.
Mimi mwenyewe si mwenye nyumba, ushaelewa?
Mhm.
Mwenye nyumba ni sister yake Don. Hata walijam na Don jana, hizo zote zilikuwa zina happen.
Nakusikia.
Hello.
Ha?
Eh,
Mimi sina ruhusa ya kulet anyone in because walijam na sister yake jana juu kulet huyu
siwezi tuma recordings lakini
Unasikia nani akimkataza asitume recording? Namsikia akiongea na Don ati siwezi tuma recording.
Kama walijaa mbona wakumrudisha? Si ako na kwangu, mbona wangemleta huku?
Basi wangemleta juu amelewa.
Ongeni mudhi.
Na si kuna Uber, si hata mngenipigia, si mngeambia huyo dema waambie penye alafu mnipigie Uber imlete.
Sabrina, ngoja kwanza, hebu mute, nataka kukuambia kitu. Nataka kukuambia kitu.
Don ndo amenipigia akaniambia
Kuna recording ukiongea na Miss Angela.
si ndio?
Wapi hiyo recording ukiongea na Miss Angela?
Ndio huyo Miss Angela. Si ndio huyo mwenye anaongea ama?
Huyo ni Miss Angela.
Huyo ni CJ anaongea.
Huyo sio Miss Angela. Huyo sio Miss Angela.
Na waekea vitu zenye nilirecord.
No, nimekuuliza kuna recording ukiongea na Miss Angela.
The first call.
Hizo conversation like ziko hapo ndani zote, watu wote walikuwa wanaongea.
Aha.
The first call kama ulirecord waeke, mi nilirecord zenye nilirecord.
Nyakoni liet mawada. Nyakoni Hilda, Hilda.
Netere Teramos, wacha nikwambie kitu.
Sasa niko na recording nne na naweza
Mali safi.
Ah.
waekea zote.
Wacha nikwambie kitu.
Sasa unataka nitume ingine wapi sasa?
Nimekuuliza tu Labrina Zawadi, ulikuwa na recording ya huyu Miss Angela vile alikupigia.
Ah.
Did she call you?
Alinipigia, kwa hiyo venye unasikia wanaongea ni sisi tunaongea, mimi, yeye, Don na huyo demu sijui anafanya kazi kwa side ya Don.
Oh, mulikuwa nini group call?
Okay.
Eh, like wao walikuwa huko na wakanipigia mi nikashika, alafu kuna part zenye yani mimi nilikuwa na record. At first sikuwa nimeanza kurecord immediately venye alinipigia juu sikuwa najua nini ina happen. Unaona, ndo ikaendelea ndo nikaanza kurecord. Eh,
In there. You're just nakuja, nakuja.
Mbona beshte yako afanye hivyo kwa rafiki yangu?
In there. You're just nakuja huko.
Huyo ni nani anakwambia anakuja?
Ana hivyo lakini ni recordings.
That's chill.
Na huyo ni nani anasema anakuja?
Don walikuwa wanasema wanakuja na huyu dem na Martin.
Oh, okay.
Okay.
Kama hiyo ni ubeshte, lakini Don, mi ubeshte yangu na wewe iishe tu. Kama hiyo ndo tabia unaweza kuwa nayo, mi naye hapana.
Oh, kwa hivyo Dora alitomba.
Tolerate vitu kama hizo.
Okay.
Like mbona nyinyi
Yeah, this is an admission.
Yeah.
mkalewa kwa club hadi hamtaki kunielewa, mkaenda, mi ndo hiyo nikabaki nikakuja kwa nyumba. Alafu tena mbona nani Mato afanye hivyo?
Hilda, I'm coming there. I'll explain everything.
Mi hadi sitaki explanation yoyote, hivyo tu.
I respect you too so much.
Ah, mbona sasa rafiki yako afanye hivyo? Hiyo si ni tabia mbaya wewe.
Hilda, I'm coming there. I'm going to explain everything to you.
Peana Angela simu yake.
That is bad. So, Diana, mi sioni makosa.
Hebu ngoja Mali Safi, ngoja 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 nisikie recording. Ngoja nasikia kitu. Ehe, anacheze endelesha. Huyo ni Miss Angela analia.
Sijui siwezi nikatoka. Sijui amesema siwezi nikatoka until kina Mato wapanguze. Wanyisi Hilda. Mato kosetieko nindo koda adhi apenjo Don niya.
Wewe nani?
Adhi apenjo Don niya.
Angela,
Adhi apenjo Don niya.
Angela, Angela,
Ang'o momiyo iweyo osiepni take advantage of me?
just stop. No, no.
Don biro na niya.
Nani, hebu mute na nani Hilda, I can't continue listening to that. Just mute. I don't think it's good. Please mute nani Labrina. Nani Mali Safi.
Eh?
I think mahali tumefikia hapa, huyu msichana alikuwa amefanyiwa mabaya. Alifanyiwa mabaya. And nani Miss Angela, wacha kulia. Hebu sikiza.
Acha kulia, nyamaza.
Listen to me. Listen to me. Unaishi wapi? Uko wapi? Miss Angela, uko wapi?
Saizi nisharudi Nairobi.
Umerudi Nairobi. Hii ilifanyika Mombasa. Sasa kama uko Nairobi, what you need to do, hebu listen to me, because if you need help, we can help you if we do the right thing. What you need to do is to get yourself to a hospital. Unanisikia? Miss Angela?
Lakini kama amesaa osa kuma, si itaonekana kweli?
No, haijalishi. She needs to go to the hospital so that the hospital can examine her na wapatiane report. Friday is not is si mbali sana. Aende, yeah, she can still go to the hospital. And I think she needs to go to the hospital. Na before aende hospitali, ile nani, Miss Angela, uko Nairobi na wapi?
Yes, kwa fedha.
Fedha. Unajua Mali Safi, unajua huyu msichana, huyu Miss Angela?
Simjui mi, amenipigia tu leo, simjui.
Because I think anafaa kupelekwa, anafaa kupata mtu wa kumpeleka kwa hospitali na kunafaa kupata mtu wa kumpeleka pia police station. Yeah, she needs to report, she needs to report, she needs to report. Yeah, wenye wanasema wanataka
So, lakini Diana Rose, mimi I can't blame this lady, alijaribu ku ask those people. Mbona unafanyia
Let me tell you the problem with this lady, what she did is that she covered up a case ya kubaka because unamsikia kwa hiyo recording akisema eti hiyo si urafiki, mbona mfanyie mtu hivyo? Yeye mwenyewe akiwa alikuwa na hiyo habari hakusaidia huyu mwenzake. Hiyo ndio makosa yake. She should have angemsaidia, angereport kitu ya kwanza, angemsaidia huyu msichana kuripot ile wakati walikuwa naongea kwa simu na hawa watu.
Naona Diana Rose, unaweza nisikiza?
The right thing she should have done was to report that case to the police bila stories zozote, bila excuses, angereport basi.
Unaweza nisikiza kidogo? Unaweza nisikiza
Hebu acha tumsikize
Yes, that's the
kidogo?
Diana.
first thing.
Okay, naweza kukuambia Diana Rose that after calling Hilda nikimuuliza that Hilda, mbona uliacha marafiki zako wanitumie? Even after I went back to the house, wamenidrive mpaka wakanifikisha kwa nyumba. This lady didn't even call me to ask me anything. So tuko kwa same house, we are texting on phone. Ni sawa, ashasema I was suffering in Nairobi, nimeenda kwake and all that. I went to work. First of all, wacha nianze nyuma Diana Rose because I'm also hurting.
And what I'm trying to avoid for you is to continue hurting because you know it doesn't take rocket science to know what has happened to you.
Yeah,
Mimi, my priority kukusaidia is to get you to a hospital. Mimi kama unaweza kufika Nairobi Women's Hospital hata sahi, I can get you that transportation to go.
Me, I want to go to the hospital. Juu hata ukisoma messages zenye nilikuwa natumia Don Gray.
Kama unaweza enda, hata kama unataka kukuja, unataka kuongea kwa live kama umeenda hospitali ni sawa, because haja gani tuongee na wewe hapa na unaweza enda hospitali? Kama ulikuwa kwa live, enda hospitali. That's the first thing you need to do before tusikie sijui recording sijui nini. I believe you need to go to the hospital because you are running out of the window, which is 72 hours. So kutoka Fedha mpaka Nairobi Women's Hospital, guys, unahitaji pesa ngapi? You need to go now. Sikudanganyi, because this is going to be part of the healing you're going to get, because hizi machungu na mauchungu uko nayo itaanza kuisha polepole ukianza kufuatilia hii kesi vizuri, ili upate nafuu we mwenyewe. Huwezi pia ukakaa kwa nyumba na ujaenda kunini. Hebu angalia Uber ni pesa ngapi?
Hebu acha nimpigie huyu Don.
Unaona Diana Rose, the first message yenye nilitumia huyu dem venye walikata call ya kwanza ilikuwa ni wapi huko nitumie location ni kam na polisi. Mi sipendi ujinga. Anaweza fungua kamera yake ashare na yeye anasema hivyo.
Na nini likustopisha kwenda?
Yeye wao walikataa kunipinia location. Hujasikia nini?
Basi kama
Recording.
Hakuna mwenye alikataa kukupinia location. CJ alisema hiyo nyumba, wait, hiyo nyumba ni ya
Angela, niko na rekodi, akasema eti siwezi kuja na wewe ulikataa kupin
Sasa
dem mwenye ako Sweden and
location.
Labrina, there is no problem.
because of privacy. Huh?
Sasa wacha nikuambie, there is no problem.
Because
Ngoja Misa Magela.
Unaona hadi huyo Martin akaambia huyu dem wanaweza enda hosi kama na claim walimrape waende hosi.
Bas ni sawa, hakuna shida. You can still make
akinipiga
Aende hosi, aende report waniite.
Miss Angela Lingane. You can still make it, you can still make it good.
I'm ready
Where's yuko Mombasa?
Niko Mombasa, yes.
Bas, now what you need to do, if you really meant what you are saying, go to the police station and report. Enda Mombasa saa hii wewe, fanya hivi, uko Mombasa, go to the police station and report wewe. Report this incident and you give the police these recordings. If you mean well for this lady. That's what I can tell you, because you are very aware of this issue. You are very aware of everything. While she's going to the hospital, go to the police station and report. That is what you need to do. Because sahi hata tukirudi nyuma tuangalie eti huku report haitasaidia. If you meant to report at that time, you can still report now. So what you need to do, wewe enda police station, huyu aende hospitali. Miss Angela, umepata Uber ni pesa ngapi?
Niko na simu moja, siwezi angalia, lazima nikae kwa line.
Nani guys, Uber ni pesa ngapi kwenda Nairobi Women's comment section? Hebu mtuambie.
Uwe Mungu wangu, pole.
Tunasikia venye anacheka hata time yenye nimetoka nikienda pharmacy nauliza Hilda.
Wacha tu acheke. Ona, sikia Miss Angela, let her just laugh because it has not happened to her. Sio yeye.
Yeah, it's not her and I told Hilda more than four times.
Yeah, so wacha tu acheke because it's not her.
Hilda, niangalie usikubali hawa watu waende na mimi. Hata kama nilikuwa nimepanda hiyo gari, sikusema ati Don na Martin waende walale na mimi.
Na
When I came back home, nikitaka kwenda hosi nauliza Hilda.
na Miss Angela, Miss Angela, we want you to go to the hospital.
Ah?
That's the first step, okay? Hizi vitu tunafanya hapa kwa TikTok. You're only
Wasichana wako kwa nyumba yake wanajiuza tu. Ukiuliza Hilda, Hilda ni nini unafanya na wanawake?
It's okay, it's okay, Miss Angela.
Anto toluonga ni adier.
Miss Angela, adwa ni mondo ibed ane gi kwe kiwinja. Iwinjo maber ka wuoyo kodi?
Ok anyal bedo gi kwe Diana Rose to osiepna usa ne chuo.
To onge ka onge kony mibro yudo ka ok idhi e osiptal.
Osiepna usa.
Iwinjo? Mirima ma in godo no ok bi konyi kok iyudo konyruok. Koro iyie dhi e osiptal koso mondo aorni pesa? Miya nyingi, aorni pesa idhi e osiptal eka koro wachak yudo ni kony. In sawa? In sawa gima?
Navaa nguo, navaa, navaa.
E, aya basi nipatie jina yako. Mia nyingi.
Angeline.
Angeline ng'a? Ma nyingi mar M-Pesa en ng'a? Nying mitiyogo M-Pesa en Angeline ng'a?
Aishatu.
Aishatu, spelling ni Aishatu A I S
I I S H A T U.
A T U. Aya, namba ni en adi? +254.
Som namba.
Naweza kukutumia kwa inbox juu sitaki mambo mingi.
Oh, yeah, you're very right. Fanya hivi, ndio hiyo. Hebu na kufollow, nitumie kwa inbox.
Na inasemekana mtu ananiambia kama aenda Nairobi Hospital aende ya Aligam. Si ya.
I think Nairobi na, si Nairobi Women's Hospital si inakuanga huku, nini huko? Ama ni Nairobi Women's ndiye anafaa kuenda.
Kuna mtu ananiambia aende ya Aligam atasaidiwa haraka. Na Miss Angela unatembea?
Leo natembea, jana Saturday na leo asubuhi ndo nilikuwa na struggle kutembea. Uliza hata huyo demako kwa nyumba ya huyo Hilda mwenye amekuja kufanya kazi saa hiyo, kazi mnaambiwa watu wanafanya. Muulize venye aliniona nikitembea. I can't even walk straight. I'm in pain. Uliza hao mademu wenye wako hapo, ndio hiyo mnaambiwa sijui yao self alifanya nini. Waulize how I'm walking.
Kwani walifika
I'm not walking straight.
Kwani walifika kwa maini? Kwani bora ya Don inafika kwa maini? Hebu nione. So are you willing to go to the hospital or tuna kunini tunakusumbua?
Lakini wacha nikwambie mali safi, nataka ukuwe very sensitive vile unaongelesha huyu msichana. It's not funny. Nani Miss Angela, hebu niambie kama umepata pesa.
Oh.
Confirm na mimi ikiingia na nataka uende hospitali.
Oh.
By the way, Diana Rose, kumnipigia alinipigia akiniambia anataka vile ataenda atasaidika kwa hospitali sijui nini hata.
Ng'e ni nyaka ibed sensitive kuom jok ma kamano.
Kwa amejaribu kumpigia kuongea na Don, Don anamfukuza tu. Don sijui anamwongelesha aje.
This is really not right. This is bad.
Umepata?
Bado.
Bado.
Angalia, ngoja kwanza.
I ni network yangu.
Hebu angalia.
Ya Don rafiki yangu, Don mbona afanye kitu kama hiyo?
Nishapata.
Umepata?
Mm.
Unaweza request Uber uende kwa ya nini? Nairobi Hospital ya wapi?
Okay, Adams, nasikia Adams Arcade, ni Adams Arcade. Mtu ananitumia message hapa ya Adams. Kuna branch ya Adams. Iko wapi?
Adams iko hapa Kibera ama Adams?
Hiyo branch ya Adams ni gani?
Adams.
Guys, na mtu ananitumia message hapa. Kuna branch ya Adams Arcade ama?
Kuna ingine hata iko Kilimani hapa.
Na Adams Arcade. Okay, nani?
Ngong Road ni mbali, niko fedha na Nairobi Women.
Miss Angela, listen to me, okay? Mahali hospitali iko umbali ama nini isikusumbue, utafikishwa hospitali. We want you to go to the right hospital that takes care of GBV. You understand?
Mali Safi, can you give me a minute?
Unasikia? No, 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 just wait, Don Gray.
Then nishuke.
You need to wait. Mute. So no, ni nani yenye tunafaa guys, hebu andikia. Muniandikia hapo iko wapi? Iko Hurlingham. So, this is what you're going to do.
Yeah.
Wewe Miss Angela, hebu ng'i ane inbox gima ndiko ni, ng'i inbox.
Yes. So.
Wa? Wa. I don't think hata kama ni ulevi, hii story kama ni ukweli. Hii story tu nini? Mimi I remember Diana Rose, umeona wakati nilikuwa Kisumu. Guys, ngoja niwapee story yangu kidogo. Wakati nilikuwa Kisumu, nilikuwa na dem mwingine alikuwa anaitwa Nana. Alikuwa mlevi mpaka nini? Mimi nilibeba Nana aweza kuja kuongea hapa. Vile nilikuwa nini? Alikuwa mlevi mpaka alisahau ya bibi yake mahali ilikuwa. Mimi nikaenda na yeye mpaka akakaa, thank God ilikuwa nini, BNB yangu ilikuwa two bedroom. Alilala, siku moja aweza kuja kusema. Lazima mbona utombe?
Safi, kama umepata jambo unasikiza, niko hapa, you've called me and I'm here and this life has been shared to me. Yeah?
Okay.
I'm not also mad and I'm not silly.
Now mute first. Mali safi.
Ah?
Mute first mpaka nani, because at the end of the day we have to be very aware of the fact that this lady is talking about her experience with Don Gray, and we cannot we have to be careful and allow this lady to be at a place where she's comfortable with Don Gray, and we need to be sensitive about that. So ile kitu naweza kusema, ngoja kwanza Don Gray nimalize kuongea, ni sawa?
Diana Rose, listen kidogo.
Unajua unataka kuongea, let me finish, you'll have the mic. Unajua kwa issues kama hizi they are very emotive and we really need to be very aware of what experience ya mtu iko before we make it a conversation yenye watu wanaongelelea tu hivyo vile watu wanataka kuongelelea. This is a sensitive issue.
Don, bora ulilala, Don, bora ulilala kwa mafi.
So why you guys asking me question yet you cannot even give me a minute alafu tuongee?
He has asked you a question.
Alitoka matako.
Ah, hapana, no.
Haya. This is the thing. I want something to be clear.
Okay, nani,
Diana, I respect Diana, just a minute.
wacha nitadrop.
Diana.
Ah ah, wacha
Haya. Diana,
Oh, that you want to talk.
Malisafi, just a minute. Nipe time, wachana wa Geoffrey kwanza. Just give me time when Diana is here.
Nimemdrop.
I'm going to say this kidogo alafu nashuka. I want us to understand one thing and I want us to make it something clear. And I think about the recordings that all these ladies providing here ako nazo. I want us to be categorically clear on something. When I woke up in the morning, and I want to know the reason why this lady is dragging me on the whole issue. That's what I want. Diana, mi sina issue na mtu yoyote. Is she going to aende see whatever, sina shida nayo. I just want to understand a point. When this lady woke up in the morning, the people who woke me up, because nilizima from pombe, the people who woke me up was this lady, Otieno Martin and Otieno Martin. Then this lady asked me a question that Don Gray, mbona niko uchi? Otieno Martin mbona amenifanyia hivi? The story hit when she was calling Hilda, akaambia Hilda, mbona rafiki wa Don anifanyia hivi? I want to know why all of a sudden now Don Gray is in the picture, ati Don Gray alirape msichana. This thing is hurting me, by the way. If she know very well na I'm the first person aliongea na about this issue, na nilimwambia the only thing we can do, we can always talk to Otieno Martin tujue ni nini ili happen because I don't remember, and then tuende kwa Hilda who is my friend tuongee hii story. Why all of a sudden huyu msichana anakuja hapa kusema mimi pia nilala naye? What the fuck is going on with this lady?
Aya, wacha nimjibu Mali safi, wacha nimwongeleshe Don.
Alisema mlikufa wawili. Ah.
Don, habari yako?
Poa sana, Rose.
First of all, ile kitu yenye nafanyika hapa unafaa kujua is huyu msichana, nina swali kwako. Ulimnunulia pombe?
Diana, listen to one thing.
Na we nijibu tu, nijibu tu.
Diana, I know the information I should be giving you, and you know I can't lie to you.
Nina si mimi pia nimekusikiza. No, ulimnunulia pombe ama hukumnunulia pombe?
Diana, I don't know this girl. I went out. I didn't buy for nobody pombe. Nilibuy pombe.
Ulikaa naye kwa meza ama mkukaa kwa meza?
Diana, can you give me time to give you briefly what is happening?
Hizi swali ni tu rahisi tu.
Because
Ulikaa naye kwa meza ama mkukaa naye kwa meza? Yes or no? Ulimnunulia pombe ama hukumnunulia pombe? Yes or no? Hizi tu ni swali rahisi.
The thing that I want you to know is I didn't buy for nobody.
Unajua ukinijibu hizo maswali, then I will now remove you from the picture because you just give me a direct question, you know.
It's okay, Diana Rose. Just listen. Aya, nisikize. Nisikize, Diana. If you go out in a group, si lazima ati mimi nimenunulia pombe. I bought alcohol for us, myself in number one. If I'm buying alcohol, is for me, not for anybody, directed to anybody. Come on, D.
So you're saying, so according to you, so according to your answer, you did not buy her alcohol.
That's what I'm trying to say. I bought alcohol for us, not for specific persons. I want you to understand the difference.
So you did, so you did buy alcohol for her. So she consumed that alcohol that you paid for.
D, that's what I'm saying.
Yeah, so that's a yes. Okay. Now, another thing, you now the second answer, which is also a yes, is that you sat with her on the table, so she's known to you. So that's a yes. So you are not, this is not a stranger to you. So you bought alcohol for her, then you also bought, you know her, so you're aware. And then the last question I'm just gonna ask you. When you went wherever you went, unasema haukumbuki. But when you woke up in the morning, did you see this lady, yes or no?
D, this is I want you to understand the point that this is a matter, it's not a matter of question that si kuona huyu msichana ama nilimuona.
So ulimuona ama hukumuona vile uliamka?
The thing is, no.
Hiyo tu ndio swali.
D, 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 I want you to listen to me about a story, not you are interrogating me like right now.
No, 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 no. I am trying to I'm trying to I'm trying to see where you are in the pic in this whole story.
No, that's what I'm trying to tell you.
That's what I'm trying to do. Like wewe kwa nini unatajwa?
I just want to tell you, you need to listen. I'm just trying to tell you, D,
Si umesema huyu msichana anakutaja. So ndio najaribu kupata kwa nini anakutaja.
that's I and I just wanted to know the reason why amenitaja. That's the only thing.
And ndio maana nakwambia one, I'm giving you the answers why, kwa nini anakutaja.
And Hilda is here. No, Hilda is here. D,
Number one, umekubali ulimnunulia pombe.
she can't mention me because no.
Number two, umekubali ulikaa naye kwa meza. Sasa swali ya mwisho ndio nakuuliza sasa, ulipoamka asubuhi, kama una hiyo fahamu, uliona huyu msichana ama haukumuona?
My, guys, I was not naked anywhere. Let no one give you information that is not wrong.
No, but did you see this lady? Did you see this lady?
Hilda, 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 this is you ama ni nani?
Hilda, usi unmute. Why are you asking Hilda to help you? Mi nakuuliza.
No, just listen. Hilda, one minute. Uko na recordings ukiapigiwa simu asubuhi.
Niko nayo.
You have all the recordings. Hilda,
Nani? Nani, Miss nani, Miss nani?
I just want us to get something clear, D, please, kindly.
Mali safi.
Don't try to make this.
Nyakono ochope osuptal, kosechopo osuptal eko idh malo ka. Ochopo osuptal.
Hebu acha nimpigie.
We don't have a problem with that.
Wacha nipigie huyu msichana.
Yeah, ochopo na, but Don Gray, this has nothing to do with you.
We don't have a problem with that.
So it doesn't have to be your pro.
But I feel so bad.
It has listen, you cannot feel you cannot feel as bad as the person who's going to hospital.
Wakati saa hizi D, hata wewe hauwezi sikia mzuri. No, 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 no. But why is when we have this story discussing this story?
Don't so wacha kusema eti you're feeling bad. Una feel bad, are you the one going to the hospital? Unasema you're feeling bad.
But why?
Ai?
Hebu acha nimpigie kama anaenda.
Wacha ku feel like you are the one who's feeling bad. You are not feeling bad. There
No, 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 no.
Hebu acha nimpigie kama anaenda.
is a woman here. Amenitumia message eti anaenda.
Hilda,
There is a woman here, Don, tunaongea.
Hello.
There is a woman here who is
Unaenda?
Na mimi Don, acha kumdanganya.
actually going.
Nina
Ah, yawa nyathi ma nyako ni temo kuwinj wach yawa takonyu nade?
Ngoja. We unaenda OC. Uko kwa njia?
Nyako ni owere gi wach Don, we loso kuom Don odhi na osuptal yawa.
Haya. Sawa.
En ang'o?
Amesema ako kwa njia.
Aende hospitali.
Anaenda OC.
Nani Miss nani iluonge ni ng'a?
Ataingia hapa akiwa OC.
Nyako ni iluongo ni Angela. Angela, adwa ni focus on your well-being.
Yeah.
That is where your mind should be. Pay attention to that. Emomiyo ok adware malo kae. Nikech ka en ka to pache ok bi tiyo maber kapo ni gik mahundugo notimore kuome gi jogi. Ok onyal bet okay. She needs to focus on her well-being, going to the hospital and being taken care of. That is all she needs to care for right now. Sio kuargue na Don kwa platform. Hiyo hapana. Unajua? So nani Don yuko hapa. It doesn't make sense for us kama watu wakubwa ati tunaweka huyu msichana na Don kwa platform na huyu msichana ana accuse Don kwa kumbaka. That is being harmful to a person mwenye ame go through kubakwa. It's very bad. Hatuwezi fanya hivyo. So kama Don ako hapa ayaongelelee story yake na side yake kivyake, but mimi nimeshamuuliza maswali mawili, ya tatu yenye namuuliza na ameshindwa kunijibu.
I think nani? Dana Rose.
Yes,
Can you so before huyu msichana afike hospitali, can you allow Don tuongea side yake because we don't
ndio ninamuuliza swali ya tatu then na
I
hatujapea chance.
mute.
wonder why Diana Rose, Diana Rose,
Mi nauliza tu Don mara ya tatu alafu na
Dana Rose,
Diana Rose,
mute.
umejua pia watu wanaanza kusema boy child, boy child.
Diana Rose, this is not
Can you give Don side yake aongee pia?
Nimemuuliza swali ya tatu.
Malisafi. Malisafi, this is the thing. Eh?
Uh-huh.
This is the thing.
Ah.
We don't want to lie to each other. I went to Mombasa. I had my business in Mombasa. And I regret so much why this lady was in the picture. Me, Hilda is my friend. Amekuwa for long. I called Hilda and nikamwambia, Hilda, my plans are changed. I'll be driving back to Kisumu in the morning on Saturday. So I only have a night in Mombasa. Kindly let me see you. Alafu niende because I'm going back to the house to fix some things. She agreed. Akanipinia location nikaenda huko Big Tree. I met her with this lady. I literally don't know this girl. Is the lady who recognized me that this is Don sasa. Nikamwambia, eh, kwani unanijua from TikTok? Akasema that's fine. Nyinyi marafiki na Hilda? Oh, okay. Nikamwambia Hilda, walete menu niangalie food zenye ziko hapa. Those food were not okay. Nikamwambia can we go to a different place? That is okay. Tukaenda a different place where Hilda aliamua ndio mzuri. Tukaenda huko. The only thing is mimi I wanted to eat because the whole day I've been having business. I've done nothing so far. I wanted to eat something at least. And I was having my friend who is Otieno Martin mwenye is in the picture here. Kwenda hapo tukakula. We ordered for food. We ate, all of us.
The four of us. We ate, all of us. That's why I'm telling Diana Rose it was all of us. There's no single kama tunakula chakula tulikula wote.
Wow, thank you.
And we ordered drink. We all go out, we all eat and drink.
Wait, nani ametumia the link?
Unaona?
Thank you so much.
But let me just finish. So after kukula, of course tukaorder pombe. If this lady is not drinking alcohol, like Mato said, she is not okay with drinking alcohol, she could have said, "I'm not drinking alcohol." Onge ng'ama dino kage, hakuna mtu angempea na lazima.
Lakini Don, Don nikwambie.
No, listen to me, let me finish.
Don.
I want you to get the sense. No, just listen to me, Malisafi. So after that one, Malisafi, if you are in the table and you buy alcohol, I cannot refuse that you don't drink because I don't know your capacity venye na nini. Unakunywa pombe. Hilda is here, if I'm lying ataniambia nadanganya. And Martin was there. And then after that, we drank. Tulikunywa pombe for crying out loud sake. Mimi I was just having last minute fun, nirudi Kisumu because I had my business and nimemaliza. Everybody does that. There's no harm with that. Alright? Nikamaliza kukunywa pombe Malisafi, after kukula, pombe ilikuwa nashika. You all know, guys, it is alcohol. We're not talking about water. Before tumaliza hata kukunywa pombe, Hilda already told me that ameona friends wake who are around. Hilda cannot sell somebody to me because I've known Hilda for the longest time. That is no point that mimi sikuwa part of it, by the way. So after kutoka hii club, before hata tutoke club, Hilda akasema ako na marafiki angetaka sana kufanya nini? Kukuwa nayo kama mimi na because obviously I've told her siwezi kaa all night na kesho na drive asubuhi, haita make sense. So hata kama nimekunywa kakitu niende ni relax, nitulie asubuhi, nitake a cold shower, I go back, I drive back to Kisumu, and that was the deal. After kulina, Hilda was still with this lady. When Hilda, I asked Hilda, "Are you safe where you're going? I'm telling you the truth. Are you safe where you're going?" Akamwambia, "Hao marafiki ni wazuri, they are people I know. Can I take you there?" And they were still with this lady. This lady refused not to go with Hilda. Malisafi, I'm not lying to you. Alienda kwa gari. Ilipata kama Martin was already in the car. Alikuwa analala huko, sijui alikuwa amechoka ama nini. Me, I was still drinking. I was in there.
Who is in the car? Ulipata huyu msichana akiwa kwa gari.
Martin alikuwa kwa gari. Ask this lady when she come.
Inamaanisha huyu msichana anasema ukweli because the exact statement umeandika ndiye amesema, eh?
Just listen to me. Ask the lady when she come back. Alienda kwa gari mbele yangu hata kama mimi sijafika Malisafi. Alinitangulia kwa gari. Mimi nikaenda kwa gari nikaingia and I was the one still driving the car. Nili drive the car hadi tukafika almost close to nyumba. But now because I was a little tipsy, I missed the route ya kuingia kwa estate. Then Martin said, tuchukue mtu wa pikipiki and Don ni kama umelewa sana. Wacha ni drive. Nikamwambia Mato is okay, wewe uko sober.
Yeah. Hilda amesema hivyo, eh?
Eh, chukua gari uendeshe.
Nani amesema hivyo? Huyu msichana, eh?
Malisafi, I went to the house. Tukaingia sisi wote. This lady was okay and was talking. Si ati hakuwa anajielewa. If there is somebody that alikuwa anasema ajielewi vizuri ni venye maybe kama ameeleza, I was very tipsy, by the way. I was very tipsy. Malisafi, I've never, you've known me for years. I don't want to lie to you. And everybody else knows me for the longest time. Kuna vitu zingine ukiambia mtu amefanya, hata nyinyi pia mnafaa kujiuliza swali. I'm not silly, I'm not stupid and I'm not crazy.
Na nani alitoba basi?
I'm not mad.
Nani alitoba huyu dem?
Just let me finish. Just let me finish, Malisafi, you'll get to hear my point.
Because dem kuma yake ni uchungu.
Wacha nimalize huko ndio naenda, Malisafi, give me time.
Endelea, eh.
Kufika kwa nyumba, Malisafi, I was drunk. Literally, even msichana mwenye ako hapo kwa hiyo nyumba tulipitana kidogo because I was tipsy. You all know when somebody is tipsy. But I have my room. I went to my room. And that little will tell you that I didn't force to carry somebody to my room. Malisafi, I went to my room myself. Nilipanda juu, nikaingia kwa room. Now, the point that I do not understand, the reason why I was asking Diana Rose, in a good way, Diana Rose, me, I'm not fighting you, and I'm not trying to be disrespectful to you, and I'm not trying to say that something has not happened. I'm nini. Diana Rose, I want you to understand me. Na si ati mimi si binadamu, niko na hisia, and I also have sisters, I understand. So I want us to get something point clear hapa hivi. Now, tukifika kwa nyumba nipande juu kwa stairs na ingie kwa room yangu. I don't know literally who advised this lady that this is my room, that you need to come and sleep in that my room. Now, the lady in the house tells me that alionyesha Martin pale pa kulala. It means Martin was not supposed to be going up because there's so many rooms, Malisafi, in that house. Si room moja. Hata kama huyu msichana hakuwa anataka kukua na mimi. There's so many rooms in this house, Malisafi. Many rooms.
Na kukuwa na wasee, angekuwa anaenda kwa hiyo room ingine. And myself I was tipsy, I was drunk. Now, Malisafi, I fell out. And wamesema vizuri venye they woke up now they've given stories hivyo ndio wamesema. I'm driving on that because I fell out. You all know mtu akilewa sana anaweza kuwa ameblack. I slept on the floor. I didn't even panda bed. Malisafi, mtu hawezi panda bed. I want you guys to understand me.
Oh, ulilala kwa floor.
Kwa pupu yake.
Kwa Guy, mwache jokes jameni. Sasa yani Hulda, wewe pia rafiki yako unamwambia hivyo surely? Hulda, si ule rafiki yako. Why do you have to say that? Guys, hii maneno is painful lakini umepata na Grey amedrop. Umepata na Grey amedrop jameni. Like Hulda, huyu rafiki yako tena unataka kusema amelala kwa pupu yake surely. Badala
Si ni huyo msichana ndiye alisema hivyo.
Alisema Don alilala kwa pupu yake.
Eh.
Kenya waka kuna watu wako serious. Guys, wacha tungoje huyu msichana basi afike hospitali. Wa? Kenya. Lakini let me tell you Hulda, what your friend did, so though unge report police station hii case by the way. Mbona huku report?
Oh, mimi ndo
Na ulijua rafiki yako ametombwa, amerepiwa.
Oh, mi ndo unaniuliza, sikuwa karibu na simu.
Yeah, ungereport.
Okay. Venye huyu dem alinipigia mimi, the first message ilikuwa nipinie location niende nifanye nini, nikuje na mapolisi. Of which walikataa. Yeye nao wenye walikuwa nao huko, yeye alikuwa na simu yake, alikuwa na right ya kunipinia location. Hakufanya hivyo. Sasa venye waliongea, mi nikarekodi, wakakuja hapa, mi nikaona wanaitana babe na Don, nikasema mbona niingilie kati ya wenye wanaitana babe tena? Si better ninyamaze.
Wait, wait. Huyu msichana alikuwa anaita na Babe na Don.
Eh, Dona wakamleta kwa geti yetu, Mato akabaki nje na hiyo gari, Don akaingia ndani na huyu dem, wanashikana wanaitana babe. Nikasema mbona niingilie kitu yenye naona sasa hata mi ndo maybe nitaonekana mtu mbaya hapa, mbona niingilie? Juu hadi hiyo time nikamwambia kama bado hujaoga inafaa uende report juu kama ni rape case. Hadi hizo messages niko nazo kwa simu yangu hadi nikimtext baadaye. Nikamwambia kama ni rape case unafaa kwenda kureport kama bado hujaoga ndo wajue ni ukweli. Na we nimeona hapa tena mko na Don sijui mnacheka cheka. Sasa mbona ningeingilia kitu yenye yeye pia alikuwa anafurahia basi.
Oh.
Wacha nikwambie huyu msichana anada, wacha nikwambie, wacha nikwambie kitu.
Sasa nashindwa like mbona ananiuliza? Eh, akasema eti hiyo ilikuwa nilimuuliza mbona alikuwa anaita Don babe, akasema ni juu ya ulevi.
Wacha nikwambie, wacha niseme kitu.
Asubuhi hadi hiyo usiku ni juu ya ulevi tu bado.
No, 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 no. Nani Mali Safi, this lady has sent me some very,
Ni juu
Finish up
very,
ya ulevi
nishuke.
very some things here.
tu bado.
Don Gray, umemaliza kitu ulikuwa unasema, nataka kukuuliza swali moja.
Aha.
Nani D, nipe dakika kidogo nimalize alafu nishuke kindly. Ona watu wanani call, nipe tu time nimalize alafu I get back to all of you kindly. Malisafi, mnanisikia?
Eh, tunasikia eh.
Nilikuwa na shake, watu wanani call call ndio maana naanguka. Watu wanani call na today I'm not using Wi-Fi, sorry. As I finish very fast, I was making this very brief, Malisafi. Mimi sikuamka peke yangu asubuhi. Malisafi, kama niliingia kwa nyumba na nilishindwa kupanda kitanda na nikalala chini na wameconfirm nililala hapo chini already, they even saying hizo vitu. Guys, daka Aya, so kama wanasema hizo vitu ambao wamesema, I don't want to taja them, they've already shared. Maradon did this, this, this. That means I was not okay. Maybe kama ni ukweli, I was not okay. But now, if I was woke, they woke me up, including the lady who is aliniamsha.
The question, a very simple question. Why am I becoming the part of this story, Malisafi? Hadi wewe umeanza kunipeleka hivi ni kama I'm part of this story. Mbona mmepeleka hivi na hii story ni kama mimi pia nilala na huyu msichana? And why is she mentioning me? Now, the thing is,
According to lady, msichana amesema mulibadili kama mulibadilishana.
This is a very big lie, and that's why I want to know why she's saying that.
Umeona?
I've already sharing my story venye ilikuwa. Mtu ali fell out usiku akiingia kwa room na umemwamsha asubuhi, anapata nguvu wapi wa kupitasha na mtu wakikulana? Surely. Are we guys making sense out of this bullshit?
We,
Now, the thing is, now Malisafi, the last part.
Don, unaona Don, unaona mbona like wanakuweka, mbona like wanakuita hapa, like wewe pia ukuwe part of it. Mi pia nataka ukuwe part of this juu wanani blame eti mimi ndo niliuza huyo dem kwako. So nataka wewe pia ukuwe part of this, tuende tuseme na wewe place na ulinilipa ngapi?
No, just chill. No, it's okay.
Mali safi, nataka nishuke.
It's okay.
Kuna kitu nataka niseme before nishuke.
Just chill. D, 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 Diana,
Nataka nishuke dakika, nataka kushuka. I wanted to say this thing.
Diana,
Nakusikia Don, nitakupatia na mic dakika kidogo.
Diana, with due respect, unajua ni nakurespect sana brother.
Nataka kuongea na Mali Safi. Najua umenirespect, nataka kuongea na Mali Safi, nataka kumwambia kitu. And I'm just talking to the 3.9 people that are here.
Ah, fine. Go ahead.
The general rule when it comes to situations like this, because this is looks like a situation ya date kubakaji, rape date, ni hivi: msichana kama amelewa, wewe mwenyewe unafaa ku make sure ako safe.
Awuoro.
Kama huwezi ukaenda ukamweka umweke kwa Uber ama utafute watu wa kukaa na yeye, you must make sure she's safe. You don't go with a person mwenye amelewa kwako or whatever, because even if you're also drunk, anything can happen. But the thing that is disturbing about this whole story is that this lady Malisafi texted Don, akaambia Don eti anasikia uchungu. Don hakupinga at that moment. Mimi nimetumiwa hizo messages hapa. So I feel like at this moment, at this moment, wacha nikwambie Don, wacha nikwambie kitu.
D, you don't want to be fixing something. D, that's why D, ungekuwa mtu mzuri. Diana, ungekuwa mtu mzuri. Ah, Diana, ungekuwa mtu mzuri, ungeacha nimalize hii story na nisha.
There is no problem. Wacha tu nikwambie kitu. Let me tell you something. The best thing that you can do.
If you're up to something, it's okay. But ungekuwa mtu mzuri, Diana, the way I've respected you, ungenipea tu time na usikie kwa nini na nini and what transpired, Diana.
Hizi ni vitu hatuwezi tukajustify hapa. Hauwezi ukajustify vitu, hauwezi justify vitu kwa TikTok. You cannot justify this story on TikTok. The best thing for this whole situation, wacha these people, msichana aende hospitali, then aende kwa authorities. If you're innocent, the authorities will vindicate you. It's just that simple.
Ah, it's fine, D.
Hivyo tu. Yeah, watu wote wenye wako hapo involved, polisi watawa vindicate.
Malisafi, this is the thing. As I finish up,
Me, I think that's the best thing because at the end of the day hatuwezi tukakaa hapa kwa TikTok tuna solve kesi ya ubakaji.
This is the thing. This is the thing, Malisafi.
It's not going to work.
It is very clear. It is very clear what is happening here. Let me just finish what I'm finishing. Your story ishe. Diana, I'm saying again, I do not have anything against you. Whatever you can say, it's okay. Whatever you wanna do, it's fine, Diana.
Said anything bad and I've not even said anything against you.
I'm just telling you.
I've just said there's nothing, there's no need for us.
You cannot, Diana, you cannot stand here and fail to listen to what I'm saying and sijai kutisha ni hujai sikia.
But you cannot force me, you cannot force me, you cannot force me to take a side.
No, that it's fine. Na nimekwambia ni sawa.
What I've done is just to ask the person to go to the hospital.
I'm not saying you take anybody's side, but this is clear that you don't want because every story you bring this and that.
Mtu akisema amebakwa anapelekwa hospitali, si hiyo ndo kitu nimefanya? Alafu mtu akisema amebakwa ana report kwa polisi.
Malisafi, this is now what you guys do. Anyways,
That is all. There is nothing wrong that I've done. I don't see why you are being upset.
Yeah, okay, Dada Rose, watu wanasema boy child, boy child. So,
Basi ndio maana nimekuambia boy child ni sawa, mali safi, boy child.
I wonder why then it's fine. Diana, tumekusikiza, you've been here all time. Let me finish my story. I don't have a problem with you. It's fine. With me, acha nimalize story zangu. It's okay. It's okay, you're here. Malisafi, I want to us to understand one thing, and I'm not, I don't want to say that I don't value anybody here. And I said in the first place that I also have wasichana kama sisters, and I understand situations. So when I say that, this is done from now hadi saa hizi. Mtu hawezi kuja kuniambia ati leo ndio nimeanza kurape mtu jana juzi Mombasa. That is so wrong. Now, if I fell out and these people woke me up as I finish up, how on earth will you tell that a person that fell out last night hadi ukaona hadi ukasema amelala chini hadi akaamuka kwa matapishi ameng'ok amevomit, this guy anatoa nguvu wapi ya kukulana ya kurape mtu? Do you know what rape is? Rape is having sex with somebody forcefully kama huyo mtu hataki. Mtu alifell out Akamka na nyinyi ndio mmeamsha pale alilala usiku na mmeamsha huyu mtu nini alifanya hii jambo tendo saa ngapi? It is so wrong for you to say something like that. Now, from the point Malisafi, alafu namaliza, and now I want to understand.
Au huyu msichana angekuwa hapa.
When na Malisafi, hii ni point yangu ya mwisho, alafu nashuka.
Eh?
Mtu atasema kitu kingine after that ni sawa.
And where is Martin? Where is Martin?
Well, let me just finish my part. Martin utamtafuta.
Ah.
I don't know. This is the biggest part, and I'm saying this while Hilda is here na akona recordings. Malisafi, when this lady called Hilda in the morning, I was still on the floor. Na alikuwa anasema hadi wakaniamsha kwa hiyo story. Naamka tu hivi, washanza tu Don Gray.
Aha.
Now this lady asked me, "Don Gray, why is Martin taking advantage of me?" And I was like surprised. Unajua mtu ameamka tu kwa hangover, kwani amefanya nini? Ati amelala na mimi. Are you sure? And kwa hizo voice note tutasikia. I didn't want this thing watu kuanza kuongelea kwa simu. That's why I told Hilda, do not talk about this issue. I want us to sit down and talk, all of us, and discuss his story tuone, because me, I don't remember exactly well. But I asked Martin hapo kama huyu msichana ako hapa. And they were even walikuwa wanagombana. Na anybody can bear me witness, including that msichana. Iko kwa recordings, Mali Safi. And this is my point why I want to know why I'm being fixed. In the morning, huyu msichana akiamka, kwa nini hakusema, "Don Gray, mbona ulinirape na mimi ndio nilikuwa kwa room"? Mbona akasema ni Martin and then now Don Gray is coming in? The point I want to know. When Hilda was recording voice notes on the call, when this lady called, unasikia vizuri Hilda akiniuliza, "Why did you let your friend to do that to my friend?" Why am I being part of this now? Now that imefika kwa Malisafi sahii usiku, now naulizwa that I was part of that. That is so wrong. You are painting me picture which is not.
Hilda amuuliza, mbona ufanyie rafiki yangu hivyo na wewe ni rafiki yangu?
Si ulisikia hivyo? She can play that voice note again.
Hilda was talking about you, Don. Umoja nilisikia hiyo.
Hilda, what is no, no, just a minute, she's here.
Okay. Hilda.
What is the voice note saying?
Oh, wacha niweke.
Hilda.
Wacha niweke kiasi tu.
Haya, wacha weke.
And I'm so surprised that watu wengine wanaongea tu hivi, wanachukuanga tu maneno na mbio mbio hivi. That's so wrong.
Haya na Miriam.
Mbona beshte yako,
Nyamaza.
Nakuja.
Ah, tunyamaze guys, tu mute.
mbona beshte yako afanye hivyo kwa rafiki yangu?
Eva mute.
In the just nakuja huko.
Na mbona rafiki yako afanye hivyo lakini?
As we chill.
Hiyo naye ni tabia mbaya. Mi hata kama hiyo ni ubeshte, lakini Don, mi ubeshte yangu na wewe iishe tu. Kama hiyo ndo tabia unaweza kuwa nayo, mi naye hapana. Mi huwa si tolerate vitu kama hizo.
Sasa mimi
Like mbona mchukue nyinyi mkalewa kwa club hadi hamtaki kunielewa mkaenda.
are you
Mi ndo hiyo nikabaki nikakuja kwa nyumba. Alafu tena mbona nani watu wafanye hivyo?
Ila I'm coming there, I'll explain.
Hapo Hilda, it's okay.
Mimi hadi sitaki
I wanted you to understand that first point.
Ah, ngoja tusikie hii record yote Don, ngoja.
From the point I was clarifying.
Ah, Don, ngoja tusikie hii record yote.
Malisafi, mmesikia hii recording yote.
No, Don, tulikuwa tunataka kusikia record. Ngoja tusikie record yote.
Wacha tu ni clarify nimalize hii story alafu sikie recording yote kindly.
Mali safi, mali safi.
Eh? Eh?
Kindly.
Mnafaa kuuliza Angela, mbona angebaki na mimi kwa club na mimi niliwaambia eti mimi nimeona friends wangu na baki club, mbona angebaki na mimi?
I'm the one who requested. Ngoja tu kwanza Hilda, it's okay.
Na yeye ndo akatangulia kwenda kwa gari. Ni nini? Kama alikuwa amelewa zaidi, alijuaje eti hiyo ndo gari tulikuwa tumekuja nayo?
It's okay. Hilda,
Al Capone hivi kuna magari mingi kwa gate.
No.
Mbona ni aje sasa alikuwa amelewa na anajua gari yenye tulikuja nayo? Mbona angebaki na mimi basi kama anaweza recognize gari? Mbona hizi isema tu eti nilikuja na huyu akae na mimi, abaki na mimi.
Aya,
Ilikuwa saa 6, saa 6 siwezi toka club hadi nikawaambia mbona angebaki na mimi?
Si amesema alikwambia, amesema alikwambia.
It's making sense. Malisafi, I wanted to finish this part alafu tuendelee na maswali.
Aliniambia nini? Aliniambia nini na mbona mbona tena akaenda kwa
Umejua maybe alikuwa na nyege, ni ulevi.
sasa kama uko na nyege basi mbona naingizwa hapa?
Malisafi,
Mbona naingizwa? Na nilimwambia mi nabaki kwa club. Kama utabaki ni sawa.
Because wewe huyu msichana ni mgeni au alikuwa rafiki yako, you should protect your friend.
I want us to finish this part kwanza, Martin.
Sasa ni protect hadi nikamfuata kwa gari, wakafunga mlango wakiendanga.
Nani?
Si nilimfuata kwa gari, muulize, uliza Angela kama sikuwafuata kwa gari wakienda.
From that point, Hilda, I'm going to say that point. Hilda, I'm going to say that point.
Ye mwenyewe akatangulia mbele.
Give me time, Hilda. Naenda kusema hiyo part.
Ye mwenyewe alitangulia mbele. Uliza Donna, ulize huyo Angela.
I'm going to say that part, Hilda. Just chill. Tulia tu kidogo.
Mimi naye muniingize tu, but niko na evidence zote.
Ushakimbia mbele. Nikimaliza, Hilda, I'm going to say that part. Tulia tu kidogo, dakika moja.
Mniingize tu, mimi sina.
I wanted to get the sense of this story and why I was coming in. In the morning, Malisafi, kenye nilikuwa nataka usikie, umesikia sasa. Hilda akiuliza mbona beshe wako and I'm not saying, listen, Malisafi, this is a very serious issue.
Wait, don't nikuulize. Ah, na mulikuwa kwa room moja nyinyi wote.
Sitaki ku drag issue mingi and you know I respect you as a brother.
Lakini I wish huyo dem angekuwa hapa.
It's okay. Si mlikuwa na yeye hapa wakati mimi sikuwa na mkasema ati hizo vitu happen.
Aha.
Kwa na hapa juzi alikuwa anakunywa pombe
So we are not saying now. I want from the recording na Hilda, I'm sure you have the recording. Nikimalizia. I've already proven you that ni wao waliniamsha na all this story was pointing fingers at Martin. Hadi walikuwa wanagombana. Hadi I just begged the lady to get in the car, hakuwa anataka kukaa na Martin. I was not in the picture all along. Mimi kukua kwa picture kwa rape case nimesikia leo kwa Malisafi kwa platform yako. Ndio nimesikia leo si hapa. Leo ndio nasikia saa hizi nao Don amekuwa rapist. Nimesikia kwako saa hii. When I was taking this lady to back to Hilda kwa gari, when I was now feeling okay, nilipeleka hadi Hilda. Hilda, ulisimama hadi mkanisini na huyu msichana na nikasema we are so sorry about sisi kupass out na all that story, so let me get to a better place and then we see all this has gone. I want to get the point where Diana Rose anasema ati huyu msichana amtumia nini message. Niko nazo by the way, hizo message. Number one, huyu msichana akaniambia, "Don, I want to make a call na sina credit. Niko na okoa jahazi ya 400. Niko na okoa jahazi ya 400." And akasema kama uko na okoa jahazi ya 400 and you want to make a call. So, yeye amesema kwa gari hata kama bado tunaenda kwa Hilda. Let me send you that credit. Nilimtumia 500 bob. Abuy hiyo credit, apate hiyo 100 ya juu ya kubuy even credit. That is the message. And anybody else, even including Irene, yenye nani udem alicall asubuhi alimwambia the same same thing. Now, that is the messages that we chat. Na niko na message akiniuliza, "Don, ulisema ukifika utaniongelesha tuone venye tutaongelea."
Na Don nikuulize.
Let me finish, Malisafi, please.
Don. Don, hapa nikuulize. Huyu wakati huu msichana alisema kuma yake anasikia uchungu, ulichukua action gani?
Malisafi, I want you to listen to this, eh?
Aha.
Hiyo story ya kuma uchungu, acha kusema hivyo. These are very sensitive issue.
Martin mwenyewe alimwambia waende OC. Muulize kwa nini alikubali kuenda.
Now, this is a point that I wanted to bring. The reason why I'm not pointing fingers at Martin that ya kwamba alimrape udem.
Aha.
In the morning, Malisafi, even including in the recordings, Malisafi nani, when walikuwa wanagombana, we ulinirape, ah, we mimi sikukurape, we ulinirape, mimi sikukurape. Why Kiango? Nikamwambia wache kupiga kelele. Hii ni estate na hatutaki kelele. Hii story tutasolve kama Hilda pia ni witness, tuende tuongelee. Okay? Na Martin alimuuliza kwa call kwa hiyo simu wakati Hilda alikuwa na record kama udem alikuwa Hilda. If you sure nilikurape, number one, enda OC, go report this issue. Alimwambia ya ukweli. Martin said that if you think I've raped you, enda kwa OC ama ukishatoka OC enda ureport hii issue. Hilda akamwambia nikuje na polisi. Alisema ila alikataa ama ni nini ilifanyika because I don't remember that.
Aliniambia, alijibu eti nishafanyiwa, nishafanyiwa. Hivyo ndo venye alinijibu.
Okay.
Aje?
Malisafi, the point that I'm finishing up, then everybody else can react towards whatever people want to say. I don't always take advantage of nobody. I respect people a lot. Na mjaisikia pali nimefanya tendo zingine za ujinga. I'm always careful with what I do at what time. Hata kama nilewe aje, it's not the first time. I've never. So do not, if this lady wants some favor or something or some great things, afai kuingiza mtu hakuwa, including huyu Hilda anamwambia ati Hilda knew sijui what did what. That is so wrong. That is just so wrong. Anafaa kuwa tu honest. Kama kulikuwa na issue ingine yenye ni hidden yenye hatujui, wanafaa kuwa wanatengeneza, because you don't just say something all of a sudden. Mtu ulikuwa unaishi naye amekuhost, amekufanyia all this thing, unasema anakuuza and all that. That is their stories which I don't want to be part. But huyu msichana alienda kwa gari peke yake Malisafi, hakuna mtu alimpeleka, and she has confirmed that. Akasema ni gari ilikuwa ni yao yenye alikuwa amekuja na, which was I'm the one who was driving that car. Kama alienda kwa gari peke yake, it means alikuwa anajua kenye anafanya, hadi akaingia kwa gari.
Ah.
So isikuwe kwamba somebody would drag, alidrag somebody kuenda na yeye.
Na wewe the Don, ukulete Martin hapa. Martin ako wapi?
I don't know, mimi sijakuwa hata Martin about this story.
Mimi sijawahi mimi umenicall sasa hivi umenishtua.
Hebu saidia namba ya Martin.
Umenicall saa hizi umenishtua.
Mali safi.
Ya, mimi niliambia ulitomba.
Mali safi ama hao walirape msichana wote wawili. Watu waambie.
Ya, kwa msichana anasema waliwadinya wawili. Hao waliwadinya wawili.
Kama mlimdinya huyu msichana nyote wawili guy.
Dedon, uliamka ulipata boro yako ikiwa na ondoyo ama?
Malisafi, I think nimemaliza story yangu hapa and that's what I wanted to say.
Na Martin nati tunataka kusikia side ya Martin. Mbona Martin hayuko hapa?
Niko na simu moja, nashuka hapa na kutumia namba yenye unataka. I just want to say that I didn't do nothing and I woke up with my clothes and this story was not, hadi saa hii ndio nimesikia hiyo story sasa imekuwa kwangu. So let me send you the number that you want, but I'm so surprised by the way kama kuna wengine
Utumie namba ya Martin at least usikie both side ama kama au umwambie asikuje.
No, nakupea namba, nakupea namba. Si wewe ndio umeni call saa hizi.
Yeah.
Eh, wake up na hii story.
Mimi nimekuwa hata before niende live.
So let me just
Usu msichana, according to huyu msichana anasema ulimdinya wawili.
Yani kama walimdinya. Me according to the story.
Ni Amerika na.
Sasa mtu amedinywa na kuna mtu amemdinya. Kwani shetani alimdinya?
Na Amy, huyo dema
Ah, kwani alidinywa na
Huyo msichana amesha.
result itatoka tu.
shetani?
Si result itatoka tu.
Aya, mali safi, wacha nashuka na kutumia namba.
Haya, sawa, utumie namba ya Martin.
Don,
Unos.
Mali safi. Si huyo dem ameenda OC, si result itatoka tu.
Ameshafika OC.
Result itatoka tu. Wacha tungoje result.
Lakini sijajua nasikia kuma yake ni uchungu. Hata alipigia Don asubuhi akisema kuma yake ni uchungu. Kuma yake inakuwa aje uchungu kama hujadinywa?
Jamani yawa, kwani alitembelewa na nyawawa?
Kwani alitembelewa na nyawawa?
Msitusumbue bwana, mlidinya mkubali.
Lakini zingine ni uchungu hata kama anyway.
Wakubali walidinya udemu.
Lakini
Tumechoka.
kuna some guiltiness somewhere and
Kama sio Don, mali safi.
kama wacha nikwambie.
Kama sio Don, this guy, these people walidinya huu msichana wote wawili.
Ya msichana alisema walikuwa wanabadilishana.
Nakwambia. Walidinya.
Ha?
Lakini mali safi.
Lakini zingine ni uchungu lakini ni okay. Eh?
Nataka msikie part Martin akimwambia waende hosi ama waende kwa polisi.
Lakini mali safi. Mali safi.
Eh?
Tuseme tu hii kitu kweli.
Eh?
Kama hiyo kitu ilifanyika on Friday, huyo msichana pia yeye pia hayuko serious. At leo ndio anaenda hospitali sio?
Lakini huyu msichana alisema hana hata doo ya kwenda kwa hospitali kupimwa. Si huyu msichana alikuwa anateseka ndio maana alienda kwa Hulda amsaidie. Yeah, she was struggling, si ndio Hulda?
Sasa mimi si nilikubali kwenda hiyo kwa polisi niende nimchukue huko na polisi na walikataa kunipinia location.
Eh.
Walikataa kunipinia location. Sasa mi ningemsaidia aje? Si ningekaa tu hapa nimngoje na kukuja wamekuja hapa wanacheka cheka.
Hebu nikuulize we Hulda, we Hulda, we wakati ulikuwa unaangalia huyu msichana alikuwa anatembea mzuri ama alikuwa anatembea kama mtu amedinywa?
Alikuja kama wanacheka natembea vizuri yeye na Don. Wanaongea wanapiga story hadi wakaingia hadi kwa nyumba. Martin ndo alibaki nje juu sasa wako wanaongeleshana huyo dem na Martin.
Na did she tell you, did she tell you kuma yake iko na shida? Mileage imepita.
Alisema hiyo kitu hiyo time bado alikuwa huko, but venye alikuja hapa hakutaja, akataja like akina Don wakishaenda. Ndo nikamwambia enda OC, akaenda, alienda.
Aliniambia according vile alinipigia, aliniambia hana hata pesa ya kwenda hosi. Kwa sababu alikuja kwako kwa sababu ya shida.
Hiyo sasa sijui juu mi messages ndo alikuwa ananitumia akiniuliza kama Don anakuanga na ukimwi, nikamwambia mi siwezi jua, ni best yangu, but sasa siwezi muuliza kama ako na ukimwi ama hana.
Wait, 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 ngoja, ngoja.
Umeona? Umeona mali safi? Haya.
Alikuuliza kama
Kama Don anakuanga na ukimwi. Nikamwambia mi siwezi jua, ni rafiki yangu but siwezi jua kama ako na ukimwi ana ama ana.
hii story don't
We kama uko huko OC wakupime tu, juu uko OC wanaweza kukupima kila kitu.
Nyari, hebu mute kidogo. Aha.
Venye alirudi hakunipinia Results mi hakuniambia.
So inamaanisha Huu msichana alienjoy hii kitu ama
Hiyo sasa mimi niliuliza Mali safi.
alikutumia message?
Message eti ameenjoy? Hapana, hiyo hakuniambia.
Ah, ah, ninasema alikuuliza kama Dona anakuanga na ukide.
Eh, alinitumia message, hiyo ni message iko kwa WhatsApp.
So kwa hivyo mimi sio naona hawa watu walidinya huu msichana hao wote.
Mimi pia aliniambia hivyo.
Mali safi. Umejua huwezi sema hivyo, huwezi sema hivyo.
Mi aliniambia walikuwa na take turns.
Umejua hii story sasa iko complicated juu huwezi sema hivyo. Na tena wanasema sijui Don aliingia tu kwa nyumba akaanguka akalala kwa floor. Na tena hapo
Like unaona everything here is iko complicated.
Yeah, amesema wewe Unos, wewe pia hujasikia hii statement.
Hata huyo Don aende hosi, akishatoka hosi aende kwa polisi ndio hivyo.
Amesema kuamka asubuhi amepata Don amelala kwa pupu.
Mi aliniambia alipata Don chini kama amelalia hizo vitu alikuwa anasema, na akasema amepata Martin kando yake akiwa uchi. Hiyo ndo statement alinipea jana.
Don alilala amesema Don alilala chini alafu Martin kando yake wakuwa uchi wote.
Don alilala chini, Martin alikuwa kando yake uchi. Eh, hivyo ndo vile
Eh, that means walimdinya.
That's kwa room moja, inamaanisha watu walidinywa wawili. Wadaktari si mileage ikipita na gari mbili si mtu itaonekana.
aliniambia hivyo Inaonekana.
Hebu nikuulize, railways ikipita na gari mbili zinaonekananga? Eh?
Hapo ni ukweli.
Kuna hebu ako hospitali sijui kutaenda aje?
Acha tusikie results.
O, nani mali safi.
We Hilda, mbona unataka kuplay hizi record zote?
Kitambo mtu alewe mpaka pupu. Jamani, anaweza simama. Anaweza simama kweli.
Nilikuwa na play na nyinyi mnaongea. Sasa unajua mwezi sikiza.
Hebu tu play hizi record zote kwa sababu nataka kuplay.
Ngojea tusikie.
Aya, koro intie wanyalo dhi kodi kidogo yo gini. Wanyalo dhi kodi.
Hebu wacha guys, wacha nipigie Otieno Martin. Nimeona namba yake imetumiwa. Endelea.
Jumli ni en mana kaka itieno go wadhi. Wawa bedsheet no soft wache. Kilo pesa tieno go mana wi. Miyo Yeah. Kama unasema hivyo ni sawa. Wewe ndio tu.
Sauti iko full.
Mama unaweza ongea kidogo? Anyalo yawo dhoot. Sasa mi nina swali. Ama rafiki ya huyu dem anataka kuongelesha ndio huyo hapa. Ako loudspeaker.
Hello?
Mato, huyo dem mwenye ako hapo anasema eti wenye mlienda alikuacha ukilala kwa kiti. Ni aje Angela ameamka akakupata uchi kando yake?
Mimi nilikuwa uchi kando ya nani?
Kando ya huyo dem beshte yangu.
Nilikuwa kando ya uchi kando yako. Semeni vitu zenye mnajua. Mimi sipendi hizi drama zenu.
Hakuna drama.
Mimi uliniwacha nikilala wapi? Uliwacha nikilala wapi?
Iti
Huyu aliniwacha nikilala wapi?
Iti
Mko na CCTV kwa hii room? Eh? Ah, mko na CCTV kwa hii room?
Hakuna.
Sipendi hiyo mchezo. Sipendi hiyo mchezo.
Don't be mad at
Mimi ndio nimeosha mpaka matapiko ya Don.
Matapiko na ina matapiko umeosha.
Eh? Mimi ndio nimeosha matapiko ya Don.
The wrong towel na hiyo towel.
Umetake turn kwangu. Unamaliza kunitumia Don alafu ana ineno bolo simu Linda.
Oh God.
Uke kitanda konewa mondo wach partner.
Donge iwinjo tamore?
CCTV hapa.
Donge iwinjo tamore odwaro CCTV.
Kama mko na CCTV hapo, play CCTV. Na
Unasikia?
Na umempata hapo kando ama?
mwangalie
Kwani Amer sani, babe. CJ, Amer.
Mwangalie nimetoka wapi, mwangalie nimeenda wapi.
Sasa uko sober, uko sober.
Ma luoko nyaka tawe aseti pillowcase e baf kuchocho.
Hizo mchezo zenu.
Bamna
Iyudo Mato kanindo kanye?
Eh.
Kama nimelala na wewe, twende hospitali saa hii tu, twende. Najua
Iyude konindo kanye? Mmesikia kiitana babe, nilisema hapa alisema eti ni uongo. Wacheni niendelee na kucheza.
Lakini Martin is innocent kwa hii story.
Ngojea, nyamaza kwanza.
That time.
Of that kind ang'owa.
Kama unaona
Huyo dem anasema alinitolea shati na trouser.
kuna hospitali hapa. Kuna hospitali.
Wewe unaniamsha kama sina hata panti to intiere batha kama ni chungwa dhiyo time oseromo.
Ochiewi duk koso no.
Mimi nalala na wewe.
Ulikuwa na nguo we uduoki en ng'ama machua en sober no madho Sprite kende.
Apenjo penjo matin. Sami ichiewe ne in gi law koso ionge law?
Mimi nililala na nguo zangu. Nililala na nguo zangu. Wewe si ndio nilipea na maji nikaoga.
Boy nigi issue pare.
Nikavaa nguo gani?
Yeah, sami
Si nilikuwa na nguo zangu. Si ndio maana nawaambia kama kuna CCTV hapa, simplay muone.
Unasikia Hilda? Wawuo kodi kaka nyako wadwa.
Ah, mnaniweka aje?
Goro
Huyu boy ako na issues.
Na kama mnaona nimelala
Ichiew iyude duk koso?
Duk kwani
Nani wacha kushout.
ha? Alafu ninaumwa Don amelala chini. Don kosechung' ma gidhi giywere kuma gidhi ywere. Don goduogo panua miguu by fire by force.
Wait,
Don mondo iwinj gimong'i.
umesikia Don alirudi akimwambia panua mguu.
Eh,
Wait, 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 nani?
And then calm down. I want to solve
Don alirudi akimwambia panua mguu.
ndio hiyo chenye alisema.
Guy,
Tuendelee.
Issue. I want to solve this issue. I want to solve this issue. Nyawadgi osenindo koda and then don't go maji.
Onge drama mana keti.
Mimi nimesema hivi.
No, swear before God, Mato, au take advantage of me.
Nipe tu.
Sema tu kweli.
Hilda, Hilda,
Dem nowacho nochiew yudi bathe ka in duk. Mimi hadi nashangaa.
Sikiza tu, sikiza tu. Eh? One thing that you
Mr. Dugu, nitafute ka lion moja ukubwa. Watu wamekuchukia hapa. Mbona watu watakuingilia?
Hmm? Wacha tusikie.
Kama huyu dem anaona nimelala na hapa Mombasa kuna hospitali, nimekubali kwenda. Nimekubali kwenda ama aniripoti kabla nitoke hii Mombasa. Kuna police station.
Pia napiga kelele huyo humble.
Wacha nimtoe, eh? Sijui nani anawapandisha hawa. Endelea nani?
Secondly, dem anaona nimelala na hapa Mombasa kuna hospitali, nimekubali kwenda. Nimekubali kwenda ama aniripoti
Si mnausikia Angela ndo alikuwa anamuuliza kufanya nini. Martin alimwambia waende hosi
Ah.
kabla nitoke hii Mombasa.
Hivi nipelekwe hosi ama ni wewe upelekwe
Kuna police station.
hadi police station.
hosi?
Unanipata?
Kane dono nindo kulo na panti.
Kama hebu ita huyo Don. Ita huyo Don.
Kane dono nindo
Mimi nimetolea panti ya
Lakini Martin hakutomba huyu dem.
kwa
Walai alikubali, alikubali hadi huyu dem venye alikuja after ye Don ashaenda akaanza kunitumia message nyumba yangu. Sasa kuna room zingine, sasa alikuwa analala kwa room ingine, akanitumia message eti Hilda, mimi naumwa sasa, sijui hadi nifanye aje. Nikamwambia sasa, na akaniambia eti Don sijui ametext Don, Don akaajibu, aliniambia eti Don ajibu. Nikamwambia ile time Martin alikuwa anakuambia muende hosi ama uende ureport kwa polisi before atoke Mombasa. Juu hiyo ndo time alikuwa anatoka. Unaona ni nini ulifanya hukuenda like sasa hadi saa hii hadi mi sasa sijui nitakusaidia aje juu wao washaenda na mtu anafaa kwenda hosi hata before uoge. Unaona, Martin alikuwa innocent, akamwambia ni tu kama Donda alimfanyia, but for Martin alimwambia waende hosi pamoja.
Oh, Martin alikuwa sisi alikuwa anataka unajaribu kumpigia Martin simu yake ni mteja.
Eh, Martin alikuwa serious hadi akamwambia tuende hosi ama tuende kwa polisi before nitoke Mombasa. Unaona? Martin amesema hapa, wacha ni play hiyo part tena.
Not a toys vile watu wanaweza fikiria. Secondly, kama huyu dem anaona nimelala na hapa Mombasa kuna hospitali, nimekubali kwenda.
Fanya nini?
Nimekubali kwenda ama aniripoti kabla nitoke hii Mombasa.
Hivi nipelekwe hosi ama ni wewe upelekwe hosi?
Kuna police station. Unanipata?
Kane dono nindo kulo na panti.
Kama hebu ita huyo Don. Ita huyo Don.
Kane dono nindo
Mimi nimetolea panti aje?
usiangushe
Nyoro nini jana vile tulikuwa tunaingia kwa nyumba.
Huyo msichana ulimpata kwa hiyo room. Vile ulikuwa unampigia ule msichana wa sijui nani simu, ulimwelezea aje? Ulimwelezea udem ameenda huko kwa room na ameshatoa manguo. Si ulimwambia kitu kama hiyo?
Huyu ndiye amenitoa shati I hate my fucking
Haya, it's okay. Mimi nilioga. Si ndio sasa nilipea maji. Nikaenda nikachukua shower gel.
Nani alinitolea Nani
Si ndio? Sikiza tu, so sikiza. Mimi nakutolea panti, mimi ni boyfriend wako.
Mato mia Simba onge gima wawacho.
Gima penja penja ni sama
Don, nimeenda hata before nimwamushe, nimeamusha Don.
Nigi Donge
Before nimwamushe, nimeamusha Don. Nani ameosha matapiko ya Don?
Dong aneni gi kama mang'isi.
Sasa before nikuamushe, nimeamusha Don. Ita Don hapa. Ita Don hapa.
Mano wacho nang'o?
Si mimi ndo
Madono, wachana na tishu. Mimi nilikuwa naenda kuchukua, unaona nimepata, nimerarua mpaka box ya maziwa.
Mato mia Simba onge gima
Unanipata? Nimepata, nimerarua mpaka box ya maziwa.
Yako ushamaliza.
Nichote hizo matapiko. Nani ametapika? Nani ameosha matapiko ya Don?
Si ni wewe kaneni giwang'a kama kaneni giwang'a kama wewe.
Nani ameamsha Kama sio mimi? Nani ameamsha Don? Na nani ameamsha Don?
Wachana na mambo ya Don, talk about me. Who took the fucking pant out of me?
Naongea nawe, naongea nawe. Mimi nakutolea panty.
Who took the fucking pant out of me?
Nakutolea panty.
Hilda, unamsikia?
Mi nataka tu kujua hiyo part ya umempata akilala kando yako bila nguo.
Unasikia? Sikia nakataa. Kosetieko kadhi a report ir Don. Instead of Don console mondo ng'isa ni sawa, wachana na hizi mambo mingi zenye zinafanyika. Don be koro donje.
Ochiewi kasto idhi report koso uchiewo nang'o Anji?
Ochiewa Mato ameniamsha nikamwona
Akiwa uchi. Unaona vitu hapa ziko different. Akasema eti Ochieo oyudo Mato kaniduke bathe mara Mato chiewe. Mimi sasa like I don't know.
Kando yangu.
Akiwa uchi.
Eh, hivi na macho yangu kando yangu.
So the question is, nani alitomba huyu msichana?
Mi sijui sasa chenye tutaenda kujua, aende tu hosi ndo tujue ukweli. Unaona sasa ukweli itapatikana tu hosi. Sisi hatuwezi judge mtu yeyote. Hata kama mimi watu watanijudge eti mimi ni bad friend, mi nilibaki kwa club. Dem alifaa kubaki na mimi, akaenda kwa gari. Kama alikuwa mlevi alijuaje gari yetu? Alijuaje hiyo gari yenye tulikuja nayo na gari ni mingi hapo? Na hadi Mato akamwambia enda tuende hosi ama tuende kwa polisi before tutoke hapa Mombasa. Mato alimwambia hivyo. Umesikia kijibu aje? Akisema alisema kwenda.
We, nikuulize you guys. Kwani alijitomba? Kwa sasa na anasikia uchungu.
Yes, aende tu hosi ndo tutajua. Like hapo kuna wanaume wawili.
We nikuulize nani Lynn, unaitwa nani?
Unaona? Hilda.
Hilda, we ukilewa alafu umuke upate kuma yako ni uchungu. Si unaona kama umetombwa?
Yes.
Kuma yako inaweza kuwa uchungu bila kutombwa.
Yes, na rape case mtu anafaa kwenda hosi ama anafaa kwenda kureport.
Na nikuulize, so the question is, nani alitomba huu demu?
Watu wa hosi ndo watajua jamani, si wanaume wote sasa wanakataa.
Watu wa hosi wataona kama ametombwa kweli, lakini nani alimtomba?
Hapo siwezi jua, mi nilirudi kulala kwangu, aliniacha club. Ona angebaki na mimi kwa club.
Unajua boy child pia ni kama alidhulumiwa. Juu Don Gray mnasema alihara. Maybe hata huyo dem alirape Don Gray. Maybe hata alimuingizia kidole kwa mkundu Don Gray akahara. Unajua this thing is rape both way. Tunaweza angalia maybe kwa msichana ama kwa mwanaume. But maybe Don Gray pia alikuwa raped. Hamwezi jua. Hatuwezi sema ati ni msichana alikuwa raped peke yake. Maybe the lady alirape Don Gray, Don Gray akahara.
Ni nzuri.
Sababu Don Gray anasema yeye alihara.
Umesikia huyu dem akisema Don Gray alimwambia panua mguu.
Na nikuulize mali safi. Okay. Let us try to think it this way, si ndio? Huyu dem ameingia na mwanaume kwa room, si ndio? Mwanaume si anafaa akule mali alafu alale.
Yeah.
Au mwanaume anahara. Kama huyu dem alirape Don,
Hebu nikuulize nani Jaluo.
hata matako ya Don kipimo.
Sasa Jaluo.
Jaluo nikuulize. Ile wakati ulitomba ule msichana kwa chini ya gari pale kwa matanga ya Goma, ulianza aje? Maybe utatuexplainia.
Mali safi tulilala na wewe.
Eh?
Tulilala na wewe kwa hoteli.
Aendelea.
Ah, ah, tulilala na wewe kwa hoteli tena chini ya gari gani?
Silisemekana ulitoa madem mwingine chini ya gari kwa mataba ya utuo.
Zile zilikuwa ni chai na unajua wewe unajua ni chai.
Aya, endelea.
Mimi what I'm thinking, number one, I have three thinking. Think number one, ni kama huyu dem aliassault Don. Thing number two, ni kama huyu dem alifuata hao wanaume akidhani watu wako na pesa, then asubuhi vitu zika backfire, hakupata expectation, unaona, akakuja kuleta story baadaye.
Mimi naona hawa wadem ni malaya wote mpaka huu Hilda.
Number three, hii mambo ya kusema ati huyu alirape huyu, huyu alirape huyu, the lady anasema alibleki, Don alibleki. So if hao watu walibleki wote, yeye alijuaje amekuwa raped?
Hebu nikuulize Jaluo.
Yes.
Si wewe ukikula mtu utaamka hata kama ulikuwa nini, unaamka asubuhi upate kuwa na ndoe kwa mboro.
Utapata kuna vitu za white white kwa nini kwa mjulus.
Alafu hata kama ulikuwa mlevi, si unapata kama uli nini unapata asubuhi.
Exactly.
Alafu si huyu dem ndiye anasikia uchungu, hata anasikia kupiga kona lazima asimame akisunguka.
Exactly. Mimi what I just think, huyu dem alikuwa na expectations kwa hao wanaume, unaona?
Yeah.
Hao wanaume ni kama hawakutoboka ama hawakufanya something. Ukisikia hiyo audio,
Cause kama ameelewa alienda aje kwa gari peke yake pia.
Don Gray amekataa hiyo story kabisa. And if this lady was raped, Martin alimpatia opportunity waende police station ama hospitali before these guys watoke Mombasa wakuje Kisumu. The lady refused. Sasa sahii Martin na Don Gray washafika Kisumu, why is she bringing this thing up? Yet walikuwa Mombasa huko na hakutokelezea kusema it was this and this and this and this. This lady also should be charged for defamation kwa sababu the audio inasema vizuri, Martin alisema kama sijatoka Mombasa twende tupime. Unaona hiyo? Na kama nilikurape twende police station. The lady refused. So sasa hii ni 3 days watu washafika Kisumu. Huyu msichana hajatumiwa pesa, maybe kitu aliambiwa atafanyiwa manini, then she comes with a story kwamba she was raped. Huyo ni kama anatupima pia kwa biashara.
So guys, msichana ako hospitali, wacha tutapata nini tomorrow. Msichana amesema ako C. So wacha tupate information tomorrow. I will open live ama I think Diana Rose atafungua live. Mimi niwasaletea chai so mchunguze, si ndio? Ama huyu msichana ako hapa.
Ako kwa live ya nani?
Nasema kama huyu msichana ako hapa. Msichana ako hospitali, hawezi ongea na ako hospitali. So lakini hawa wasichana wa Mombasa ni kujiuza tu. Hata huyu Hilda.
Lakini mali safi, at the end of the day mtasikia huyu dem hakukuwa raped. Wasichana wa Mombasa, ogopa.
Was I Nyari, how are you?
Wasichana wa Mombasa na biashara, ogopa.
Aya guys, me I want to address the nation dakika kidogo alafu ni end live. Wacha nisimame podium.
Mr. President, wacha nitoe maoni yangu dakika moja. Mimi kwa majina siku hizi naitwa CEO. Huyu ako na kelele.
Nani?
Amesha mute. Alikuwa Jaluo. Mimi nilinaona watu wa kama mtu amerepiwa, hakuna haja mtu akuje hapa kuleta mambo ya rape case kwa TikTok, haitamsaidia. Aende police station, aende police station, aende report.
Bas,
Mambo ya rape case, kama umerepiwa, umekuja huku kwa platform kufanya nini? Kukuja kutangaza ati umerepiwa. Si mtu macases kama hizo, si mtu anapeleka kwa polisi. Aende kwa polisi, aende report, akuwe na evidence, apewe kila kitu, aanze na hapo.
Guys, naenda podium dakika moja. Naenda podium. Tap tap huru.
Naenda podium. Kaeni kila kidogo, tunatoka sahi sahi. Naenda podium. Ladies and gentlemen, this is TikTok President. I'm back. And wenye walikuwa wanasema nimeisha, I'm back. I was mourning, guys. As you guys know, I lost my elder sister. Guys, I was mourning, by the way. Kumourn is not easy. If you lose someone is close to you. So I was mourning. So ladies and gentlemen, nataka watu nataka kusoma hapa wajitayarishe. Hawa ndio atakuwa guest of honors on my official match next month tarehe 7. Our official match next month tarehe 7, my match itakuwa na guest of honors. So wanataka kusoma hapa, those are my guest of honors, ama nisome watu kesho, si ndio? Guys, I have a match by the my birthday match. I born on 2nd February 1991. So because nilikuwa na matanga, I proposed it to next month tarehe 7. So if you are my fan, please, niko na badge hapo umezavaa. Nyari nimekuona, Ana Miriam na kuona hapo, Mr. Dugu rafiki yangu nimekuona hapo. Guys, hapo official match Kenya versus Uganda. So kujeni munisupport. Huyo msichana ako hospitali guys. Tutasikia hiyo story kesho, tu forward, tutafollow hiyo story kesho. So ni hayo tu. Tomorrow I will read my guest of honors. Tomorrow nitasoma guest of honors wangu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.